Hiyo ilikuwa ni Dar es Salaam. Mkoani Pwani tunayo taarifa kutoka kwa mwandishi wetu Elia Ruzika inayosema kuwa wakazi wa eneo la Mlandizi katika wilaya ya Kibaha mkoani Pwani wametakiwa kuchangamkia fursa ya kuwepo kwa huduma za kimawasiliano na za kibenki katika eneo lao, tofauti na awali ambapo walilazimika kutembea umbali mrefu kufuatia huduma hizo jijini Dar es Salaam. Taarifa hiyo basi inasomwa hapa studio.
Kaimu katibu tawala wa za wilaya Anatoli Mhango kwa niaba mkuu wa wilaya ya Kibaha Bi Halima Kiemba ametoa rai hiyo wakati akifungua duka la kampuni ya simu za mkononi la Vodacom ambalo litahudumia wakazi wa Mlandizi pamoja na vijiji vya jirani, hivyo kuwapunguzia kama sio kumaliza kabisa adha ya kusafiri umbali mrefu katika maeneo ya mijini kufuata huduma hizo.
Na tuna mpango na tumedhamiria kwa dhati kufungua vituo vipatavyo 500 Tanzania nzima. Lengo kuu kubwa ni kuhakikisha tunawafikia, kwani tunawajali na tunawaheshimu na tunawathamini wateja wetu.
Baadhi ya wakazi wa eneo hilo wamesema kupatikana kwa huduma hizo jirani na makazi yao kutachochea shughuli zao za kijasiriamali pamoja na kimaendeleo.
Kabla ya hapo tulikuwa tukipata shida kusafiri kwenda mikoa ya karibu, lakini sasa hivi Vodacom wametuletea huduma karibu, kwa hiyo tutakuwa tukipata urahisi.
Leo hii imetusogezea hapa, tunashukuru. Huduma muhimu hapa, tutakuwa tunafanya kazi kiurahisi, tutakuwa tunatoa kiurahisi. Nashukuru sana Vodacom kutusogezea Amazon. Sasa ni bodaboda wa jeshini hapa tunaleta kutoka jeshini hapa barabarani.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.